Kwa hiyo na tenki ndo muhimu sana kwa maana ya distribution sasa ya maji. Pale maji yanachukuliwa, ile pampu pale ndo inaleta hapa, na hapa pako juu, kwa hiyo maji yatapelekwa kwa mserereko maeneo mengine. Na nataka niwahakikishie wananchi wa Kibamba na Mbezi kwamba uzoefu wangu unaonyesha hili ni miongoni mwa matenki makubwa ya maji. Nimekagua Tegeta A, nafikiri nalo ni milioni 6, mengine milioni 4, mengine milioni 5. Kwa hiyo sisi tunajengewa tenki ambalo ni tenki kubwa la lita milioni 6 ambalo litatusaidia watu kupata maji. Kwa hiyo mkandarasi, muendelee na kazi. Nimefurahi kuona kwamba mko active. Tarehe 17 mwezi wa 8 tuna jambo letu, kwa maana kukamilika kwa mradi wa kwa hiyo Ubungo muweke hiyo tarehe 17 mwezi wa 8 tuna jambo letu la mradi wa maji kukamilika. Kwa hiyo muendelee kuchapa kazi, na kama nilivyosema kwamba Kibamba imekuwa na siasa za maji kwa muda mrefu. Serikali na hasa Mama Samia Suluhu kama rais akaagiza maelekezo mahususi kuona kwamba Kibamba inapata maji, na ndio maana ametoa fedha kwenye Uviko bilioni 2.5 kukamilisha fedha bilioni 4 kwa ajili ya mradi mzima wa maji. Kwa mimi naamini baada ya mradi huu tutakuwa tumewasaidia wananchi hao zaidi ya 180,000 kupata huduma ya maji. Na kwa maana hiyo ni kwamba mwelekeo au azma ile ya kuhudumia maeneo ya pembezoni itakuwa inakamilika, ikiwemo Kibamba, kwamba asilimia 90 ya watu tunapata maji ya kunywa safi na salama, lakini maeneo ya pembezoni hayapati maji. Kwa hiyo Kibamba itakuwa imepata maji. Kwa hiyo niliona kwamba nifike hapa, nimeridhika na kazi na muendelee kuchapa kazi. Nawashukuru sana.